Omari, kwa namna ambavyo Moses Phiri amekuwa akihusika kwenye mabao, lakini pia namna ambavyo amekuwa anajiposition, uwezo wake pia wa utambuzi wa goli, kuchagua kupiga ama kuingia ndani, unadhani itakuwa rahisi kwa backline wa vilabu shiriki vya ligi kumzuia hasa katika namna ya kufunga yeye, ukilinganisha na namna ambavyo yeye ana jicho la kipekee zaidi katika kutambua wakati gani apige, wakati gani aachie na wakati gani azuie?
Inaweza ikawa ni ngumu kwa namna ambavyo amekuwa akiscore, kwa sababu ukiangalia katika mabao ambayo amefunga, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa mguu wa kushoto. Sina kumbukumbu kwa kichwa kama amefunga katika kwenye ligi ya Tanzania pamoja na mashindano ya nje, lakini bado ni mchezaji ambaye yuko vizuri kwa sababu ana hate. Angalia bao ambalo anafunga akiwa kule Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Malawi, yes. Mm.
Bao zuri sana. Yaani kuna bao jingine ambalo pengine hata utegemei. Achilia mbali bao hilo ambalo amefunga. Tazama kwenye mchezo pia wa marejeano ambao ulipigwa kwa Mkapa, anafunga mabao mawili.
Mm.
Tazama bao ambalo anawafunga Dodoma Jiji, nani ambaye alitegemea pale anapiga? Kwa hiyo ugumu ambapo unaonekana kwanza ni mchezaji mwenyewe. Ameonekana kwenye kuscore, hatabiriki ni wapi ambapo anaweza akasimama, ndipo ambapo anafunga.
Mm.
Lakini pia ukiachilia mbali eneo hilo, haonekani kutegemea sana, yani kwamba atengenezewe vitu vingi, yani alainishiwe, atafuniwe ndo aje ambiwe kumeza. Sometime unaona anajitafunia mwenyewe na anameza, kwa sababu kuna baadhi ya magoli ambayo anafungwa unaona ni juhudi binafsi ambazo mchezaji amezifanya. Kwa hiyo inaweza ikawa na ugumu kwa kiwango chake, kwa sababu hana mguu mmoja wa kutembelea, ni miguu yote ambayo anaitumia kwenye kuscore.
Mm.
Kwa hiyo
Na inaonekana pia jamani target man sana, ni miongoni mwa silaha kubwa zaidi ambao wako nayo. Ukiangalia namna ambavyo anapiga, namna ambavyo analitizama lango, ambao hii ni moja kati ya sifa kubwa sana pia kwa mshambuliaji.
yeah, na katika hilo unaweza ukaongezea hata maeneo ambayo yanasimama. Tazama bao la kwanza ambao anawafunga Nyasa Big Bullets, assist ilikuwa ya Chama. Eneo alilokuwepo wakati Chama ana receive mpira mpaka eneo ambalo anaenda kusimama wakati Chama anatoa pass. Lakini achilia mbali kwenye kusimama, namna ambavyo anaitumia nafasi. Unaweza ukasema Moses Phiri kwenye nafasi mbili, basi asilimia kubwa moja akakuadhibu, na inawezekana kwenye nafasi moja hiyo hiyo akakuadhibu kwa namna ambavyo tayari ameshaonesha.
Moja anakuadhibu. Mm.
Michezo 7 ya kimashindano ana magoli 7, wastani wa kufunga bao moja katika kila mchezo. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni mzuri. Nadhani kama Augustine Okrah anakuwepo inakuwa ni msaada zaidi, kwa sababu Okrah anasumbua, Chama na yeye anakuja analainisha, anatoa pasi ambazo zinakuwa na faida.
Mm.
Cross pia za kina Mohamed Hussein, Israel Patrick Mwenda au Shomari Kapombe, unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaonekana kwa Moses Phiri.
Mm. Kabisa. Na Moses Phiri ambaye amehusika pia kwenye mabao kadhaa ndani ya klabu ya Simba katika almost michezo 8 sasa hivi, akiwa amehusika kwenye mabao 7 ambayo amecheza katika ligi ya kandanda ya Tanzania ya NBC Premier League. Na nimeona zile tetesi bana. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Sudan ananiambia, unajua sasa hivi ligi ya Tanzania watu wanaitizama sana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanajaribu kuingizwa kidogo kwenye mawindo ya kuangalia namna ambao wanaweza wakasajiliwa na vilabu vikubwa vya huku kwetu, ni pamoja na wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni vipenzi vya Simba na Yanga. Sasa akasema bana, hata huyo Phiri inawezekana baadaye watu wakaleta hela hapo Al Hilal, mwisho wa siku akahitaji kumchukua. Kaambia hii inaweza sio rahisi sana kwa Simba bana. Kwa mantikio Kimwaga, inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa walinzi wa ligi ya NBC kumzuia Phiri kufunga au kutengeneza nafasi kutokana na namna ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakitengeneza zile reaction, hasa inapokuja swala la kumkaba au kumkamia katika mazingira ambayo yamekuwa yakionekana.
Yeah, Phiri amekuwa ni mchezaji ambao hata pia jinsi ambavyo anavyocheza, the way anavyoscore, unaweza kusema ni mtu kama vile ambaye atabiriki. Kwa sababu ukija kuangalia hata katika mabao ambayo ameyafunga licha kwenye kombe la mabingwa barani Afrika na hata pia kwenye ligi, ni mabao ambayo ameyafunga katika zoni tofauti tofauti katika eneo la kupiga ama la timu pinzani. Kwa hiyo utakuja kuona ni mchezaji wa aina gani, lakini pia hata mabao ambayo anayafunga sio mabao ambayo ni rahisi kivile sana kuweza kuwazungumza. Ni mabao ambayo anafunga katika ugumu licha ya kuwa na hapa ambayo ni marahisi. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambao kweli Unakuja kuangalia msimu uliopita kweli Simba huenda akawa aliumia sana katika target za kuweza kumpata mchezaji huyu, kwa sababu Simba Moses Phiri kumchukua msimu huu hapa ilikuwa ni target ya wao kuweza kumpata msimu uliopita. Kwa hiyo unakuja kuona jinsi ambavyo pengine scout ilikuwa bora katika kuweza kumpata mchezaji Moses Phiri, na ambaye sasa hivi naweza kusema ni amekuwa mchezaji ambaye ana demand kubwa ya upatikanaji wa matokeo katika klabu ya Simba, tumeshuhudia hivyo. Kwa hiyo Phiri katika msimu huu hapa NBC na the way anavyoscore akiwa na mabao sasa hivi takriban 4, nyuma ya kina Laurent Lusajo ambao ana mabao 3 sambamba kabisa na kina Matias. Kwa hiyo unakuja kuona jinsi mabao 5, yes.
Lusajo na mabao 5.
Kwa hiyo unakuja kuona jinsi ambavyo amekuwa ni mchezaji ambaye ni bora sana katika kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye watakuwa ama naweza kusema watu ama timu zingine zitakuwa zinamwangalia sana na itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Moses Phiri amekuwa ni mtu ambaye hatabiriki kwa kweli katika mlengo mzima wa kuscore.
Sawa, tumetizama pia Lunyasi hao na Moses Phiri ambaye ameonekana kugeuka kuwa lulu pia hasa kwenye eneo la striking kwenye final third, eneo la tatu la klabu ya soka ya Simba, na ndiye ambaye anapigiwa chapuo zaidi katika kuweza pengine kuibeba ile ramani halisi ya Simba kwenye eneo la kuamua matokeo katika msimu huu, na kama performance yake pia inaweza ikawa nzuri zaidi kwenye mwendelezo, manake pia Omari ipo namna pia ya kuweza kufanya kitu pale Angola dhidi ya Primeiro de Agosto, hasa mnyama akimtegemea, maana huyu ndo kiongozi na nadhani ndo mshambuliaji kiongozi sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, maana wengine wote ni bafunika bafunua.
Wanamuita nani? Jenerali?
Jenerali polisi.
Sana kasaluti.
Maana ukimwangalia, yes, ukimwangalia John Bocco maji kupo maji kujaa, si ndio? Habibu Haji Kiombo, yani kuna muda ukimtizama ni kama yale maua saa 6 yale.
Au kama ice cream. Ikipigwa jua tunayayuka.
Inayayuka. Maana Dejan alikuwepo naye ndo akawa na sita sita kidogo. Sasa mshambuliaji kinara ni Moses Phiri ambaye yuko ndani ya Simba kwa sasa hivi, na inawezekana kama huu mwendelezo ukiwepo, Mwamba huenda akawa na nafasi nzuri sana Omari ya kuwaadhibu timu pinzani, maana sio kufunga. Ukiangalia aina ya mabao ambayo anafunga ni kama anawaadhibu watu.
Kwa namna ambavyo anacheza, namna ambavyo pia anapambana, timu pia namna ambavyo imemzunguka kwa namna moja ama nyingine, bado kuna uafadhali ambao unaonekana, na itategemeana mwalimu ataamua kumtumiaje. Inawezekana sasa hivi tunamuona anatumika mara nyingi, amekuwa akisimama kama ndo striker pale mbele, lakini kuna muda mechi iliyopita tumeona wameanza watu wawili. Kwa hiyo na kwenye hao watu wawili Phiri alionekana kutokea pembeni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mwalimu ataendelea kumwamini kumchezesha kwenye eneo hilo hilo ambalo amezoea kucheza ya katikati, eneo la ushambuliaji, atakuwa ni msaada mzuri.
Katikati hapo.
Akiwa kwao msimu jana alifunga, ilikuwa mabao 16 jumla na akifunga mabao 14 ya ligi. Leo tunavyozungumza kwenye 16 aibakiza mabao 9 na ndo kwanza tupo katika mzunguko wa 5. Yaani ukienda kwenye ligi kabakiza mabao 10, ligi ipo mzunguko wa 5. Kwa maana hiyo bado ana nafasi ya kufunga mabao mengi zaidi. Na ukitazama kwa sasa yeye ndo mshambuliaji tegemezi kwenye klabu ya Simba. Nadhani eneo la mbele ikitokea kuna mtu ambaye amepata majeraha ukasikia ni Moses Phiri, basi fahamu kabisa kwamba eneo la mbele bado halina uhai. Habibu Kiombo ni mchezaji mzuri, juzi kafunga bao zuri sana.
Bao zuri, yep, of course.
Lakini bado huwezi ukamlinganisha na Moses Phiri. Bado kuna utofauti ambao ni mkubwa. John Bocco anajitafuta, yani anajitafuta, sijui niko hapa, niko hapa, bado hawezi akawa ni mchezaji wa kutegemea. Kibu Dennis top scorer msimu jana wa klabu ya Simba, na yeye yani bado anajitafuta. Kwa maana hiyo Moses Phiri ndo mchezaji ambaye anategemewa. Kinachobakia ni kwamba ataendelea kucheza kwenye eneo lile lile, lakini pia wachezaji wanaomzunguka wanakuwa ni wazuri kama ambavyo nimewataja kina Clatous Chota Chama, Augustine Okrah, moja kati ya wachezaji wazuri ambao tangu ligi imeanza nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao wana consistency nzuri kwenye aina ambavyo wanacheza, na kuna kitu ambacho kinaendelea kuongezeka. Game inayofuata dhidi ya Primeiro de Agosto kule nchini Angola Jumapili saa 12. Nadhani mmoja wa wachezaji ambao watakuwa wakiangaliwa atakuwa ni Moses Phiri. Tayari kashafunga mabao matatu kwenye CAF Champions League. Maana yake ni kwamba wanahitaji Kumuona pia anafanya nini, na kwa namna ambavyo Simba amekuwa akicheza inawezekana pia tukamuona akiscore, kwa sababu mchezaji kadri anavyoendelea kufunga ndivyo ambavyo anaongeza umakini zaidi kwenye kuliona lango, anakuwa na umakini mzuri zaidi hasa kwenye kupiga mipira. Yaani tunavyomtazama Haaland anafunga, ikitokea amekosa mechi mbili tatu hajafunga, inaweza ikawa ni shughuli akaanza kujitafuta. Mayele alikosa mechi ya kwanza, akakosa ya pili, akakosa ya tatu, akakosa ya nne.
Ikawa ni story kubwa mno. Ai.
Tuliona namna ambavyo alikuwa na haha. Kuna mechi Yanga walimpa apige penalty, mechi ambayo inamalizika kwa sare, alikosa mkwaju wa penalty, kukawa na mjadala kwa nini hakupewa Shabani Juma. Kwa hiyo mchezaji anavyofunga mara kwa mara ndivyo ambavyo anaimarika.
Yeah.
Yaani ni sawa na Kimwaga, anavyokaa kwenye maiki muda wote ndivyo ambavyo anaendelea kuimarika.
Yeah.
Lakini ukimyumbisha miezi miwili, siku ukirudi zinagonga ugoko tu, unasikia nam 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 nam.
Naam, ndio.
Mambo yanakuwa tofauti kidogo katika eneo hilo. Yes, hiyo ni taarifa kwa Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaondoka Jumamosi kuelekea pale Angola kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika.